Ikiwa ni masaa machache kuelekea katika mchezo wa ligi ya Tanzania Bara NBC, Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni kualike tu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna tukio kubwa ambalo limeweza kutokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mchana huu. Tukio hili limeshangazwa na watu wote walioweza kuhudhuria katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mbwa ambaye haifahamiki mbwa huyu ametokea wapi na nini ambacho amekifata katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ni tukio ambalo la kushangaza kumwona mnyama kama huyo mbwa akiingia uwanjani na kuzunguka uwanja mzima, na haieleweki pande gani ambapo mbwa huyu ametoka, na haieleweki nini ambacho alichokifata pale katika pichi au katika nyasi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini lingine la kushangaza, baada ya kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mnyama huyu mbwa, inavyoonekana mbwa huyu akiwa anaelekea katika lango la katika benchi la ufundi la Simba. Kwa tafsiri ya wadau na tafsiri waliohudhuria katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, wanasema kwamba ile ni ishara mbaya, huenda Simba atafungwa katika mchezo huu wa leo. Sasa sisi hilo hatuliwezi kuliaminika kwamba mbwa kuelekea katika benchi la ufundi katika pale ambapo Simba unatakiwa kwenda kukaa, Simba huyu ndo akionekana anazurura zurura pale. Kwa hiyo nini ambacho anachokitafuta pale, sisi hilo hatulielewi. Mbwa huyu nini ambacho alichokifata pale katika benchi la ufundi katika upande wa Simba, hilo sisi bado hatuliendelee. Lakini tukio kubwa ambalo ni hilo, si mbwa kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na kuzunguka uwanja mzima na kwenda kwenye benchi la Simba kuangaza angaza pale, kwenda huku na kule, kile ambacho anachokitafuta hakionekani. Lakini mbwa huyu mpaka hivi sasa na amepotea katika mazingira ambayo watu wengi tulistaajabishwa. Kuingia kwake uwanjani, hakuna mtu ambaye aliyemuona pande ipi ambapo alipoweza kuingia mbwa huyu, na pia pale muda ambapo alipotoka katika uwanja au katika pichi ya Benjamin William Mkapa, napo pia haieleweki alitoka toka vipi. Hii ndiyo dabi. Unapozungumzia dabi katika taifa la Tanzania ni Simba na Yanga. Kuna matukio mengi ya kustaajabisha, kuna matukio mengi ya kuwafanya Watanzania wawe na kiroho papo na kiroho kiselele. Kwa hiyo hizo ndizo update katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, yote yanayojiri hapa na yote yanayoendelea kujiri hapa na yote yanayotarajia kujiri hapa. Kazi yetu ni moja tu, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Tufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile nilivyokuambia pale awali, lakini vile vile subscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Mimi naitwa Kabwela Msikivu, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Nifuate kipande cha Instagram ili tuweze kupiga story kwa namna moja ama nyingine, yale ambayo hunayoyafahamu na yale ambayo huwezi kuyafahamu. Kazi yangu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo, ukiwa Rwanda, ukiwa Burundi, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, bila kuwasahau Malawi na bila kuwasahau ndugu zetu Kampala, hapo nazungumza Uganda. Kwa hiyo huko kote pia tunapatikana. Hii ni Ink Media na hii ilikuwa ni Sports Update.